Mwanangu, mbona umekaa kwa masikitiko makubwa sana chini ya mti?
Babangu mimi na changamoto kidogo.
Changamoto gani?
Hiyo changamoto bwana, mimi naishi kwenye nyumba ya kupanga. Hiyo nyumba tuko wapangaji 32. Unaona? Wapangaji 32.
32.
32. Na
32 kwa maana ya idadi wanaokaa kwenye ile nyumba au mpangaji mmoja mmoja?
yani 32 kwa maana ya kaya.
Da, kijiji hicho.
Lakini ukiamua kuwaunganisha tunafika 100 kwenye nyumba hii moja, na tulikuwa 35.
Kwa hiyo tatizo ni wapangaji kuwa wengi au?
30. Si wapangaji wengi. Pale tatizo ni kwenye swala la umeme. Unaona? Kwenye umeme kweli tulikubaliana kwamba kila mwezi kila mpangaji atoe shilingi 10,000. Lakini mimi nikasema siwezi kutoa shilingi 10,000 ya umeme.
Ngoja kwanza hapo hapo. Ngoja kwanza hapo hapo. Kwa nini unasema siwezi? Maana ni makubaliano na ni utaratibu wa mwenye nyumba.
Ndio?
Sasa unasema siwezi, unaona kwamba ni ukaidi?
Sikiliza, sio ukaidi. Mimi nilikuwa na sababu na niliwaambia siwezi kutoa 10,000 ya umeme kwa sababu mimi kwanza nina chumba kimoja. Uelewe bwana mkubwa, nina chumba kimoja. Lakini ndani mimi nina godoro tu. Tena nimenunua juzi. Mimi nilikuwa nalalia kwenye mkeka. Na taa tu. Mimi nikirudi nyumbani babangu, ni kuwasha tu tap. Nimebadilisha nguo, nimejifunika shuka, nimelala, tap, nimezima. Sina matumizi makubwa ya umeme. Kwa hivyo napaswa nilipe shilingi 2,000 ya umeme. Sasa wao wanalazimisha mimi nilipe shilingi 10,000. Hapo ndo mzozo ulipoanza. Katoka jamaa mmoja. Moja kwa moja.
Ndugu yangu, kwanza subiri, kwanza subiri.
Ndio. Ndio.
Kuna utaratibu unaopangwa na mwenye nyumba na pia kuna makubaliano ambayo yanafanyika kwa ndani ya wale wapangaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa labda ule utaratibu wa shilingi 2,000, maana nataka nijue kwamba 2,000 nani kakupangia?
Ndio. Yaani hiyo mimi ndo nilisema nataka nilipe 2,000 kwa sababu sina matumizi makubwa kulipa umeme shilingi 10,000. Nina chumba kimoja, nina godoro, nina taa, umeme natumiaje? Nilipe 2,000. Sasa shida ilianza hapo. Akatoka mtu anajifanya yeye sijui ndo kuli Kariakoo sijui nini. Baba kaniwasha mbao huo wa kulia. Sijakasa wap mwingine. Na mimi nikataka nimrudishie kakwepa.
Ngoja, umetumia lugha gani? Mbao maana yake nini?
Yaani mbao, yani kibao.
Amekupiga kofi.
Yaani kofi. Kofi la maana la speed ya 4G, kofi sio mkakofi, mkofi, yani kofi la maana wap la speed ya 4G. Babangu unafanyaje? Uamuzi niliochukua mimi ni kwenda kwa mjumbe ili na mimi nikatoe ripoti.
Na ngoja kwanza hapo, baada ya kupiga lile bao unalosema C4G sijui kofi, wewe umefanyaje? Umemjibu?
Yaani mimi kwanza na mimi niliact kwa maana kama na mimi nataka nirudishie. Nikataka na mimi nimwache kofi, akakwepa. Sasa katika kukwepa mimi nikasema kwamba hatua ninayofuata sasa hivi ya kuichukua ni kwenda kwa mjumbe kumripoti.
Naomba unisikilize.
Ndio.
Wema ndio unazima ubaya. Wema ndio unazima ubaya, sio ubaya kwa ubaya.
Ubaya.
Bwana Yesu ametuambia ukipigwa kofi katika shavu la kulia mgeuzie la kushoto. Maana yake ni kuweka hali ya amani.
Lakini babangu ngoja kwanza. Ngoja kwanza tu.
Ule ugomvi ambao ulikuwa mnafanya kati ya wewe na mpangaji ungeweza kushika kasi kubwa na ukajikuta unapoteza amani pia ya wewe kuishi katika ile nyumba.
Ndio.
Kwa hiyo swala la kumrudishia, pengine alikuja amelewa, pengine alikuwa na chuki binafsi. Sasa maana uliweka mwendelezo. Kwanza hapo umekosea.
Lakini babangu, twende mbele turudi nyuma. Yaani hapa nimezungumzia sio kaji kofi, sio kaji kibao, ni kibao. Sasa hapo inataka ujasiri pia kusema kwamba yani amekuwasha mkofi kwenye shavu wap, alafu mgeuzie na la kushoto tena apige. Unajua upande wote mimi yani hauna mawasiliano na huu. Kofi.
Ujumbe wa Bwana Yesu katika maandiko matakatifu
Ndio.
anatuagiza tuwe wapole pale tunapokuwa tuko katika hali ya madhurumu.
Ndio.
Hali ya madhurumu.
Ndio.
Katika kudhulumiwa, kwa kupigwa, katika pengine kukashifiwa katika mambo ya imani, katika pengine pale tunapoona tunakosa katika haki zetu, na lengo ni kuweka ile jambo likaweza kupatikana suluhu, na maana amani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana anasema unapopigwa kofi la kulia mgeuzie na la, maana anapotaka kukukomoa, kufanya jambo lolote ambalo litakuumiza, ukalichukua kama vile kwako si kitu, na ukawa tayari kujishusha na kujinyenyekeza, unaleta kitu kinaitwa amani.
Ndio. Kushoto.
Na amani ndio Tunda ambalo analitafuta mwanadamu toka anapozaliwa mpaka anapokufa.
Kwa hiyo blaza, ngoja kwanza hapo kidogo umenileta sehemu ambayo kidogo unanifurahisha. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba maana yake sio kwamba nimgeuzie na shavu nyingine anipige kofi. Sio kwa maana hiyo.
Hayo ni maneno tafsiri ya maandiko matakatifu si kama vile tunavyo sisi fikiri.
Ndio.
Na ndio maana maandiko matakatifu hayasomwi kama gazeti wala hayasomwi kama kitabu kingine chochote cha kawaida.
Ndio.
Tunatakiwa kutafsiri. Tunatakiwa kutafsiri.
Kutafsiri. Ndio.
Nikupe mfano, pengine una eneo lako ambalo umelinunua kama ili hapa ili shamba, lakini kuna mtu amekata kijipande na anataka wewe uje juu ili mwanze kugombana.
Ndio. Kama hili hapa, maana la kwangu langu. Ndio.
Pengine uweze ukajua ye kajiandaa kwa namna gani.
Ndio.
Nakumbuka kuna padri mmoja, nafikiri ni Mkapuchini, Father Prosper, alisema usijiingize kwenye ujinga, kwa maana kuna mtu amejiandaa katika ujinga wake na ni mjinga.
Ndio. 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 Ndio.
Unapoingia, kwa sababu yeye anaishi katika ule ujinga na wewe unaingilia kwenye ujinga ule, atakushambulia kwa sababu kajiandaa katika ujinga. Kwa swala la wewe kupigwa kibao unachokisema sijui 4G,
Ndio.
ilikuwa ni swala la kukaa chini na kutokuweza kujibu.
Ndio.
Yesu mwenyewe hakuweza kujibu kwa sababu alipigwa mijeredi, alitemewa mate, lakini hakuweza kujibu. Kwa hiyo ndio maana tunafundishwa, Yesu mwenyewe anasema unyenyekevu ni bora kuliko sadaka. Kwa hiyo hata wewe ulitakiwa uwe mnyenyekevu. Kwa nini anasema vile kwamba unyenyekevu ni bora kuliko sadaka? Kwa sababu unyenyekevu ndio unaweka ule msingi wa mwanadamu wa kuishi katika hali ambayo Mungu amemuumbia mwanadamu aishi. Kwa maana Yesu amekuja kuleta nini? Amani.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwanza umejipa mamlaka, umejiamlia kulipa kiwango kidogo ambavyo hukukaa na wenzio, na kimsingi hakuna kipimo kinachoweza kupima umeme unaotumia, na kimsingi hakuna anayeweza kuingia ndani kupima kule.
Kweli. Kweli.
Umeona?
Kweli.
Na vijana kama nyinyi mmekuwa mkichukua sheria mkononi, na nini nataka iwe kwako ninavyozungumza iwe fundisho kwa wale wengine kwamba kila kitu kina utaratibu.
Kabisa, kabisa. Kweli.
Kwa hiyo wewe ulitakiwa ulipeleke kama ombi kwa mwenye nyumba, lakini pia kwa wapangaji, na ulitakiwa ufuate misingi, kwa sababu wakati unaingia kwenye ile nyumba ulikubaliana na kila kitu.
Blaza, mimi nimekuelewa. Blaza, unatumia kinywaji gani?
Hapana, mimi natumia maji tu, na kunywa maji, na isitoshe huu ni tuko katika kipindi ambacho cha Kwaresma.
Ndio, najua.
Kwaresma maana yake kama sisi kanisa Katoliki hatufungi kushiba, tunafunga katika kile kitu ambacho wewe unakipenda sana, na katika kufunga kule yale matumizi ya kile kitu unayahamishia kwa kufanya matendo ya huruma, kupeleka kwa wahitaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikiwa umefunga auli mlo wa mchana, basi ile gharama ya mlo wa mchana unaiweka sehemu na unapeleka kama ni sehemu ambapo kanisa limeelekeza. Umeona? Na kipindi cha Kwaresma kanisa Katoliki lina utaratibu huo wa kuenda katika vituo, na sio Kwaresma tu, kanisa linafanya daima, lakini Kwaresma kwa sababu ni siku 40 tunapokuwa katika kutafakari maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akitueleza na kutuonyesha katika matendo kwamba safari yetu ya kuelekea mbinguni itakuwa hivi. Na sisi leo ninavyokuambia tuko jangwani. Ndio maana mimi leo sijataka kula chochote, na yani niko katika kufunga, lakini mfungo wangu si wa kujionyesha, na sipendi niseme, ninajua nilichokifunga ni nini.
Hujala chochote?
Nilichokifunga ni nini. Kwa hiyo kipindi hiki ni cha ukarimu zaidi kwa wenzetu wale walio wahitaji, na kanisa linatuelekeza sana katika kipindi hiki kuwa wakarimu, huruma kwa wengine.
Basi blaza, mimi nimekuelewa na nimekushukuru kwa sababu umenifundisha jambo, nimelielewa, na mimi sasa nitashika hayo maneno yako. Na kuanzia sasa mimi nitakuwa ni msomaji mzuri. Unajua vitu vingine tunakurupuka blaza. Mimi sikufichi blaza. Huko mtaani kuna vitu tunavifanya tunakurupuka. Lakini kama tunafuata maandiko matakatifu na misingi tuliyowekewa na Bwana wetu Yesu Kristo, mimi nafikiri mambo mengine hayatatusumbua kabisa kwenye maisha. Mimi nakushukuru sana blaza. Blaza, mimi nakushukuru.
Na niseme, nimalizie kusema tunafundishwa namna ya kuishi unyenyekevu mpaka kufikia ule uzima wa milele.
Ndio. Ndio.
Tunafundishwa na watu watatu.
Ndio.
Kuna Lazaro, kuna Ibrahimu na kuna yule tajiri.
Lazaro yupi huyu pale mtaani?
Lazaro katika maandiko matakatifu anayetajwa katika Injili, aliyefufuliwa na Yesu.
Sasa ni unajua yule Lazaro jirani yangu ndio.
Lazaro aliishi maisha ya shida sana, alikuwa kula yake ya shida, kulala kwa shida, na alikula makombo ya yule tajiri. Sasa Lazaro hakuwahi kumtukana tajiri, yeye alishuka tu akajinyenyekeza ili aendelee kuwa na maisha ya kuishi duniani mpaka Mungu atakapomuita. Na siku Mungu alipomuita, yeye akalala katika usingizi mnono katika kifua cha Ibrahimu ambayo tuna ndiyo mbingu, alikuwa mbinguni. Yule tajiri alikuwa motoni anaungua. Kwa hiyo Lazaro halipata mambo mabaya duniani, lakini akaja kufarijiwa, akapewa zawadi ya maisha ya umilele. Kwa hiyo unaona kwamba Lazaro hakuweza kupambana, hakuweza kupambana, kujibu, kufanya chochote, alisubiri ile zawadi. Na tajiri yeye anawaambia Ibrahimu awatume watu waende duniani, yaani na Musa na manabii.
Basi mimi
Lakini Ibrahimu anamjibu, anamwambia kama wewe ulikuwa duniani siku zote na hata Lazaro umemtesa, sasa hivi kalala kwenye kifua changu hapa, anaburudika, yuko mbinguni. Wewe kuwasikia wale sijui mwenyekiti wa jumuiya, mwenyekiti wa kanda, paroko, askofu na watu wote waliobatizwa ambao wanatumwa kabisa, wamebeba ujumbe wa Mungu. Leo unataka usikilizwe na watu wa huku, inawezekana muda wote ulioishi. Kwa hiyo kumbe wafu, watu walioondoka duniani ndo wanatufundisha namna tutakavyokutana na yale. Ndugu yangu, sipende kulipiza, na uwe kijana mzuri kama ulivyosema.
nashukuru sana ndugu yangu. Asante sana. Nakushukuru. Nakushukuru sana.